Wazo sisi tuliangalia kwa kweli ratiba ya ligi na kila mmoja anajua ratiba yetu ya ligi kuu ya Tanzania ilivyobana. Kwa hiyo tuliona kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa ligi kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo naamini itaongelewa kesho. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu lilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo hatuwezi tukaliacha, ujio wa timu kama Sevilla ambayo inafanya vizuri Spain na Ulaya kwa ujumla, tulisema ni jambo kubwa ambalo lina boost mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaifanya tusikose ujio wa klabu kubwa kama hiyo, lakini vile vile tusiathiri mpangilio mzima wa kalenda ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Kwa hiyo SportPesa wakaona sasa ni muhimu tuangalie jinsi ya kuweza kupata timu itayocheza na Sevilla, na walituandikia barua ya kuomba ni kriteria ambazo tunaweza tukazitumia sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu kupata mtu wa kucheza na Sevilla ili tusiweze kuathiri ratiba yetu ya ligi na kalenda yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tukaangalia vitu mbalimbali kama kriteria, lakini kikubwa tukasema ujio wa Sevilla umetokana na SportPesa. Kwa hiyo ni vema mashindano ya SportPesa yakabaki kuwa msingi mkuu wa kupata timu ya Tanzania kucheza na timu yoyote ambayo itakuwa inaalikwa na SportPesa ili kuweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kuelezeka. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hivi karibuni ni kwamba timu ya Tanzania ambayo iliweza kufanya vizuri kuliko timu nyingine za Tanzania, maana yake ilikuwa ni Simba ambayo iliingia nusu fainali ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hapa nchini. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Kwa hiyo ni rasmi tunatangaza mechi ya Simba na Sevilla tarehe 23. Kwa hiyo naamini ni jambo kubwa kwa nchi kuwa na mechi kubwa ya namna hiyo, na nyie ndugu zetu waandishi wa habari ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tuwe tuna mechi ambayo watu wa Sevilla wataona kweli wamekuja kwenye nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa siku za karibuni. Hilo ni jambo muhimu. Tunakuwa tunajifunza kila wakati, na tunajifunza kwa maana ya sisi waandaaji pamoja na waandishi wa habari wenyewe. Ni juzi tu tulikuwa tuna mashindano haya makubwa ya Afrika. Naona waandishi wa habari wa nyumbani wamejifunza jinsi ambavyo unatakiwa kufanya kazi yako, ni kwenye maeneo gani ambayo wewe unaruhusiwa kufika kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kazi rahisi zaidi kuliko huko nyuma, kwa sababu tayari nyie mmeshajifunza, lakini vile vile na kwa maana ya wasimamizi wa mpira wa miguu TFF na wenyewe tumejifunza vya kutosha jinsi ya kufanya kazi na waandishi wa habari. Kwa hiyo naamini tutaendelea nalo hilo. La pili ni kuhusu issue za mechi yenyewe, kujiandaa na mambo mengineyo. Kwanza ni kili hapa tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na SportPesa. Tulikuwa tujui ni nani atacheza na Sevilla, lakini kwa maana ya mechi tayari tulikuwa tumeshakubaliana na ndio maana tulitangaza Dodoma kama mnakumbuka. Kwa hiyo maana ya vikao ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na tukio ambalo ni kubwa na bora kulingana na hadhi ya mechi yenyewe itakapokuwa. Kwa hiyo kwa upande wetu TFF tunaendelea na hayo maandalizi ya ndani na itapofikia nafasi ya kutangaza sasa mambo mengine tutatangaza, lakini niwahakikishie tu kwamba tutakuwa na tukio ambalo ni bora ambalo limeandaliwa vizuri, na hata haya mashindano yaliyopita nafikiri ni ushahidi tosha kwamba aina ya mashindano yalivyokuwa yanafanyika kuelekea fainali ni tukio ambalo naona lilikuwa limepangwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sisi kama shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi. Sevilla wanakuja kucheza mechi ambayo ya ushindani, ni mechi ya ushindani, wenzetu wanakuja kwamba, na ndio maana wanakuja na kikosi cha kwanza. Kwa maana waandishi wa habari za michezo wanajua ninapomaanisha kikosi cha kwanza cha timu kuja. Ni tofauti na bonanza ambao wameweza kuleta veteran ya watu wengine. Sasa unapounganisha hizi timu mbili, maana yake inaondoa maana ya ule ushindani, inakuwa ni kama bonanza fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati tunashauriana tuliona litakuwa halina impact kwa maana ya mechi yenyewe.
Kwa hiyo inatakiwa klabu ambayo ina ushindani wa moja kwa moja ndio iweze ikacheze na Sevilla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilifikiwa.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.